Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta tatu tumekutana kwa zote matatu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Abbychami. Abbychami ambayo nimetoka kuwaletea habari ambayo inamhusu yeye pamoja na mwamba kutokea Nigeria, namzungumzia OMAH LAY, mtu ambaye alikuwa anasemekana anatoka kimapenzi na Tanasha Donna Oketch. Sasa Mange Kimambi pia na yeye ameamua kuja kutia neno. Inaonekana kabisa kumbe Mange Kimambi kila siku kila kukicha huwa anamtafuta huyu dada aingie kwenye anga zake, aingie kwenye 18 zake ili aweze kuandika Abbychami achafua hali ya hewa. Anamtafutaga sana, lakini ndio hivyo sasa, kumbe Mungu wa Abbychami anamlinda, Mungu wa Abbychami anamlinda. Anasema kwamba we kijana bado mdogo sana, endelea kutulia, achana na haya mambo, kwa sababu ukiingia kwenye mikono ya Mange Kimambi basi ujue umekwisha kabisa, utakuwa umekwisha kabisa. Sasa Mange Kimambi leo ameamua kuposti hii taarifa, sio taarifa by the way, amekuja kumposti huyu mtoto Abbychami akimsifia kwamba huyu mtoto bana atafika mbali sana. Kwa jinsi anavyomuona, anaona kabisa huyu mtoto, huyu binti atafika mbali kwa sababu moja, anakwambia hana skendo ambazo ni chafu, lakini watu wanamwambia kwamba hujaona kule OMAH LAY pamoja na huyu binti wameanza komentiana, lakini Mange Kimambi ameshamtafuta sana kwenye ngo zake, kwenye rada zake, akimtafuta huyu dada kujua ana date na nani, yupo na nani, yupo na nani, anafanya nini, lakini mpaka sasa nakwambia hajafanikiwa. Kwa hiyo manake kwa haraka haraka akatoa maamuzi ya mwisho na kusema kwamba huyu binti atafika mbali kwa sababu anaonekana hana skendo ambazo ni chafu za kumchafua. Kwa maana hiyo sasa yeye anamuona akifanikiwa kufika mbali kimziki na kwa kila kitu. Mange Kimambi ameposti Abbychami na kusema kwamba kana kitu haka kabinti katafika mbali sana, hata hali ya hewa hakachafui. Wasema kwamba it is, so kwamba it is yes for me. Jamani, hata akichafua hewa naomba ukavumilia ise, yani nakaaminia sana kwamba katafika mbali, yani mziki wote kuliko na mziki wote wa Tanzania wa kike, huyu binti atafika mbali zaidi. Wasema lazima asichafue hali ya hewa, mtoto akishua huyo, ana wazazi wanaojitambua, hategemei kudanga ndo apate kula. Hapana, huyu mtoto anajielewa. Kwa hiyo hali ya hewa kuchafua utasubiri sana. Wasema malezi anayo yanasaidia sana, sio kwamba kanaweza kenyewe, ila mama yake na ndugu zake wamekasimamia, wanakalia katika misingi iliyo bora. Wasema huyu ndo next Vanessa Mdee on the track. Be money on track, yeah. Wasema kwamba sio mtego huu jamani. Unasema kwamba du. Habari ndugu zangu, rafiki yangu anaitwa Jessica Mjalifu, naishi Lindi mjini, najishughulisha na kulima bustani ya mboga mboga. Okay. Wanasema kwamba Mange anaanziaga mbali sana, anataka ajibiwe baadaye aje atoe za ndani kabisa. Huenda atakuwa amesikia ya huyu binti na OMAH LAY, ndio maana tutafuta ili tuweze kujisogeza karibu. Wanasema kwamba nimecheka sana kwa kweli. Mimi nani nikupinge Damange, wacha nikajampe zangu mbele nilale. Ila Mange wewe, kuna kitu. Ila Abbychami atakuwa kuna kitu pia anakifanya, atafika mbali sana. Huyu mtoto atafika mbali kweli kweli. Hata mimi nakubali kwamba huyu mtoto atafika mbali kwa sababu hana mambo mengi kivile. Abbychami nampenda sana kikweli. Kako vizuri haka toto, kako vizuri sana. Yes, of course, kako vizuri sana na nikakuoa pia, kanafaa kuolewa. Osema anaitwa nani huyu? Ni Mtanzania au Mkenya? Na je, ni msanii au ni mwanamitindo? Nataka nijue hilo swali, nataka nijibie hilo swali haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Damange, unataka kusemaje kwa mfano? Ni kweli anakapendaga bure akatoto. Sei dada wa taifa, ameshasema mimi ni nani nipinge. Suni nitakunya. Basi kwamba Mange akianza kukusifia hivi ujue bomu linakaribia kulipuka. Yaani anakuwa nalo ameshaliandaa, ila anakulia tu timing ili aujiingize kwenye 18 zake akulipue.
Kukosa ute wa uzazi ni ngumu. Okay, wanasema kwamba siana ushamba, kila kitu kashapitia, atadanganywa na nini? Kwa mfano ndo maana nasemaga tujitahidi kutafuta hela sana, watoto wetu tuwape maisha ambayo huko mbeleni hawatatumiwa hovyo, maana kila kitu kinakuwa marudio kwao. Ndio maana mtu ukiona mdangaji utaenjoy sana ili akutafute kijijini kote mjini. Wasa kwamba acheni kumwagia sifa za kijinga ABBYCHAMS wangu, huyu ndo mwanamke wangu pendwa, yani nakapenda kabinti hadi sio poa. Wasema bado muda tu, bado muda hujafika, huyu mtoto atatumika Mange. Wasema kwamba awe makini mtego huo jamani, Mange ndio anataka wabaya wake wafunguke mafaili kama yote. Wasema kwamba du, nakasubiri kwa hamu akatoto kakue nikazagamue. Dada wewe ni kiboko, ulitaka uchafue hali ya hewa, ulivyoona vimane, ulivyoona ni vimane wa baadaye ukaamua kumwacha, lakini mimi najua kabisa una taarifa zake nyingi huyu mtoto. Kasemekana ana date na OMALAY, tupe ushauri kwanza ama tuache afike mbali asichafue hali ya hewa, maana inasemekana OMALAY kashajiweka kwa huyu binti kutokea Nigeria. Basi kwamba du, huu ni mtego jamani, mkiona Mange Kimambi anaandika vitu kama hivi mjue ni mtego. Basi kwamba ukiona hii trailer ujue mwezi unaofuata ni movie kamili. Wasema Mange taratibu, usije kukakili kama ulivyomkili Le Bebes, mvumilie basi akue taratibu. Wasema kumekucha, usimalize maneno kwanza, kuna wahuni wameingia kazini ili kuprove wrong. Wasema kwamba huu ni mtego, hata wiki haitaisha hali ya hewa itakuwa ni dhuruba. Wasema kwamba Mange hali ya hewa, wewe najua ukishamsifia mtu kinachofuata ni kuchafua hali ya hewa. Na mimi mtoto tayari ameshachafua hali ya hewa, sema hutaki kutuambia ukweli. Wasema yani hapa ni sawa sawa na simba kumtamani swala ambebe amtafune. Wasema kwamba unatafutia nini wa jamani Mange Kimambi? Wasema kinachofuata ni kula chuma hicho. Tuone huyu mtoto kama kweli atakuwa hajazagamuliwa na wahuni. Wasema Mange Kimambi, huo ni mtego, tunakujua wewe. Unaandika hivyo lakini lengo lako sio hili. Lengo lako unalijua mwenyewe ni kumtangaza huyu mtoto kwamba tayari ameshazagamuliwa na wahuni. Ameshazagamuliwa na wahuni na unajua hilo. Kwa hiyo watu wana mambo kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujionyesha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo ja akibrace. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta update zote na taarifa zote ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. See you once you see me kwa info zaidi.